Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi mwandamizi Hassan Nasir Ali amesema mmoja kati ya watuhumiwa hao, Makenzi Abdallah Malele mwenye umri wa miaka 30 ameshikwa huko ndani ya shamba lake ambapo alitia ndani ya ndoo ya plastiki aina ya bluu kisha akafukia ikiwa ni sehemu alipokuwa akihifadhi kwa ajili ya kuwapiga chenga polisi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda amesema
Katika zoezi letu la kupambana na makosa ya jinai, mkazo mkubwa ukiwa madawa ya kulevya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukielekea karibuni kabisa na sikukuu ya Eid al-Fitri, tumeendelea kuwakamata wahalifu wa makosa haya ili kuona kwamba siku za sikukuu basi wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba wanafanya sherehe katika hali ya amani bila kuwa kubughudhiwa na wavuta bangi na wala maunga. Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba, wananchi wema ambao tunashirikiana nao, tuendelee ushirikiano huu kwa faida yetu sote, lakini faida ya kizazi kijacho cha taifa hili.
Kamanda amesema pia wameteketeza miche ya miti aina ya bangi iliyopandwa ndani ya shamba hilo na kumwaga mapapai yaliyorowekwa ili kutengezea pombe ya kienyeji gongo, na kuwataka wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba kuendelea kuwapa mashirikiano ili kumaliza uletwaji wa dawa za kulevya mkoani hapa.
Tukiwacha wahalifu wachache katika mkoa wetu, basi utaharibu wananchi wema wengi, hasa vijana wetu. Kwa hivyo jambo la msingi sana, wananchi wanatupa taarifa za siri, tunazihifadhi, tunazifanyia kazi. Tuendelee kuomba waendelee kutusaidia kwa nia moja tu ya kuona kwamba mkoa wetu bila madawa ya kulevya unawezekana. Tukipata taarifa wako bandarini, tutakamata bandarini, lakini wakati mwingi hatujapata taarifa za bandarini kwa sababu wanaweza kuwa mzigo huo wameuingiza katika viazi, vitunguu na vitu vingine, lakini tunapata taarifa mitaani, sasa mzigo umeshafika na ndio ambao tunaukamata.
Nikiripoti Sayari ya Imaan kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa TV Imaan.